Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Watukufu wa Islam na vipenzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nimechukua nafasi ya kwanza kumshukuru Allah Jalla Jalal na kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, ni kuweza kuwashukuru wote ambao tunashirikiana katika dawa zetu katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, na tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo ikiwa ni siku ya kwanza kwa wengine na ni siku ya pili kwa wengine. Yote tisa ni kwamba katika desturi yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunafuturisha baadhi ya waliosilimu, na kwa hakika huwa hili jambo linafanikiwa kupitia kwenyu nyinyi Waislamu. Kwa sasa hakuna lolote ambalo tumeanzisha, tunahitaji angalau tupate futari ya kufuturisha baadhi ya vijana walio silimu. Na wakati huu kama tunavyojua bei za bidhaa zimepanda kweli kweli hapa kwetu nchini Kenya, kila kitu gharama iko juu, lakini yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia uhai. Kwa hivyo tunaomba Waislamu tujitolelee, tuanze kujitolelea, tuanze kuleta futari zetu kwa Yusuf Dawa, ikiwa nambari ya simu ndio hiyo 0728830597. Jina ni Yusuf Wambugu Wambui. Utaweza kucontribute kwa chochote ili tufanikishe iftari kwa ajili ya wanaosilimu, na pia tutaanza pia mpango wa kutembelea maskini ambao hawana iftari. Tutajaribu kutembelea mpaka sehemu zinazohitajika kwa iftari kulingana na namna ambavyo iftari zitakuwa zinatufikia. Kwa hivyo mimi sina mengi ila ni kuwaomba tuweze kushirikiana na tuweze kutia chochote pale. Usisahau ukifuturisha mtu akiwa katika saumu, ile saumu yake atalipwa na wewe utalipwa sawia na namna alivyolipwa. Yaani wewe umefunga na umefuturisha, inakuwa ni kama funga mbili kwako. Na yote haya ni malipo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah analipa maradufu. Sijui una yapi ya kusema Ustadh Said?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile namuombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina mengi ya kuongezea ndugu yangu Sheikh Yusuf, ni kwamba kila Muislamu anaelewa huu ni mwezi wa kujitolelea. Kando na ibada, pia kujitolelea kufuturisha wasiojiweza, kufuturisha maskini na wale waliosilimu, ndio wakati wake huu. Kwa hivyo tujitolelee insha Allah kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha ama atakuwezesha, namba iko hapo, na wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa fi dunia wal akhirah. Kumbuka ni ya kwamba unatoa katika hii akaunti yako hapa duniani unaiweka kwenye akaunti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ashazungumza waziwazi tena. Ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahadi ya haki. Anasema intansurullah yansurukum, tunusuru dini ya Allah naye Allah atatunusuru. Kwa hivyo tunusuru Waislamu wenzetu wale ambao hawajiwezi insha Allah, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na rehema zake ataweza kutunusuru insha Allah. Sina mengi Sheikh Yusuf.
Sawa sawa, nashukuru sana. Pia tutakuwa na program za dawa kama kawaida. Kwa hivyo tuko na program nyingi tu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na sijui kama Ustadh Hamisi una kitu ya kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wala alihi wasahbihi multada ama ba'd. Pia mimi Sheikh Yusuf sina mengi ya kuzungumza, bali ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwake ni bora kuenda kumsaidia Muislamu yoyote mbali, yani kwake ni bora kwenda kumsaidia Muislamu kuliko kukaa itikafu katika msikiti wake. Wewe jiulize ndugu yangu Muislamu ambaye kwamba unatutazama, itakuwa ni raha gani ambaye kwamba yule ambaye kwamba hajiwezi ukimfuturisha ile tabasamu ambaye kwamba atakuwa nayo kwa ajili yako wewe, Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukulipa hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo kama vile Sheikh wangu amevyotangulia kusema, tuweze kuwasaidia ambao kwamba hawajiwezi, na vile vile tuwakumbuke vile vile, sio kwa dua. Kwa hayo machache, sina mengi ya kuzungumza inshallah.
Yaani tuwakumbuke kwa dua, sio kwa dua. Tuwakumbuke kwa dua, na pia yule ambaye anatia mkono wake kuweka chochote kabla hajatoa katika ile nia, Mwenyezi Mungu ambarikie riziki yake, amfungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko bali aweze kuileta karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aweze kuweka bali. Na kama tunavyosema, kwanza katika msikiti wetu wa Mwihoko ama msikiti wetu wa hapa Kizito Jamia, ni kwamba tunahitaji kufuturisha siku zote, yani wale vijana waliosilimu pande hiyo wapate iftari ya mwezi mzima kama desturi. Wale ambao wamekuwa wakitufuatilia wanajua namna tunavyoendesha hizi program, na tunaomba tuendeshe kama tulivyoendesha katika miezi ya Ramadhani nyingine iliyopita, kwa sababu sio program mpya, ni program ambazo huwa tunaziendesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madam, unaambiwa uje uhojiwe.
Kamera.